Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo nataka tumwombe Mungu atupe neema. Mungu atupe neema kwenye maeneo mbalimbali. Na tunapoongelea neema tunamaanisha kibali, fadhili au wema wa Mungu ambao mwanadamu hupata kwa kustahilishwa, kwamba Mungu amempenda, ni upendo, akampa kitu asichostahili. Kama angesema apimwe kwenye viwango asingepata. Lakini neema ni fadhili ambazo Mungu anaziachilia, ni kibali ambacho Mungu anakiachilia kwa mtu, lakini si kwamba anastahili, amepata tu neema. Na ukiangalia ni kwamba Biblia inasema Nuhu akapata neema. Katikati ya watu wote Nuhu alipata neema. Maana yake ni kwamba alistahilishwa, si kwamba yeye peke yake ndo alikuwa mwema kuliko wengine waliokuwa katika nchi ile, lakini Mungu alimpa neema ya yeye kuwa vile alivyokuwa. Ni neema, ni neema. Tunaona katikati ya uharibifu mtu mmoja anaweza akapata neema, akapata fadhili, akapata kibali kwa Bwana. Na ndio maana ukuta katika Sodoma na Gomora ni Nuhu, ile Sodoma na Gomora yote ambayo ilikuwa ina uharibifu, ni Lutu peke yake na familia yake walipata kibali machoni pa Bwana. Sio kwamba walikuwa hawana nafasi ya kufanya yaliyokuwa yakiendelea kule Sodoma na Gomora, bali walipata neema. Mungu aliwapa neema ya kuweza kutengwa na ule uovu uliokuwa ukiendelea kule Sodoma na Gomora. Kwa hiyo unakuta katikati ya maangamizi, wakati wengine wanaangamia, Nuhu na familia yake walipata neema machoni pa Bwana. Walipata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo unakuta kuna nyakati nyingine unatamani kupona, mwili wako unatamani kupona, unatamani ugonjwa ukuondoke, lakini Mungu akikupa neema, ugonjwa huo utaondoka hata bila dawa, hata bila kuhangaika, hata kwa kuwa umepata neema machoni pa Bwana. Lakini ukiangalia ukasema hivi kwamba mimi nipone kwa taratibu za uponyaji, unaweza kukuta taratibu za uponyaji zikadunda. Kuna watu nakuta wanategemea mahospitali, wanategemea madaktari wao, wanajua kabisa mimi ni majibu ya madaktari, wanategemea, yani kuna vitu vinavyowatia moyo. Lakini nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo nasukumwa ndani yangu tumuombe Mungu atutembeze kwenye neema yake, kwamba tustahilishwe. Kuna vitu tunastahilishwa tu. Yaani kama unaumwa, Mungu akuponye tu kwa neema. Asiangalie maovu yako yaliyosababisha umwe, asiangalie uharibifu ambao uliufanya mpaka ukaumwa. Bwana akupe neema. Yaani Mungu atuponye kwa neema. Neema yake ituponye, neema yake ituhifadhi. Kwa hiyo tukisoma katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 9 pale, mimi nitasoma tu kwa haraka. Anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, ni kipawa cha Mungu. Kwamba tumeokolewa kwa neema. Hii neema haikutokana na nafsi zetu, haikutokana na ubora wetu, ni kipawa cha Mungu kwetu. Ndio maana tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo tunaona ile neema inatenda kazi kwetu, si kwa sababu tuna kipawa. Bwana akupe neema kwenye biashara yako, ufanye biashara, si kwamba biashara yako, si product zako kwamba ni nzuri kuliko za wengine. Yamkini wengine wanaweza nzuri kuliko za kwako, yamkini wenzako wanaweza kupata fursa ya kupata vitu vizuri kuliko vyako, lakini kama unafanya biashara yako kwa neema, ukitarajia neema, basi una hakika biashara yako itapata kibali, kwa sababu ni kibali cha Bwana, sio kibali cha biashara. Ni kibali cha Bwana kinachokuja na kuivamia biashara yako. Kwa hiyo najua kabisa asubuhi ya leo kuna mtu atahitaji neema, atahitaji neema. Sidhani kama kuna mtu atahitaji akili yake tu. Sidhani kama kuna, kwa sababu akili ya mwanadamu ina mipaka, mwenendo wa kibinadamu na mipaka, lakini neema ya Bwana haina mipaka, haina mipaka. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9, Biblia inasema neema yangu yatosha, Maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani neema ya Bwana inaamsha uweza wa Mungu kwenye udhaifu. Una uwezo ukawa una udhaifu, lakini Bwana akikutembeza kwenye neema yake, we ni mshindi. Kwa sababu hiyo neema ya Bwana inakutembeza kwenye ushindi. Na ndio maana anasema hivi ya kwamba neema ya Bwana yatosha, maana uweza wa kimungu unatimilika katika udhaifu. Kwa tunahitaji neema katika ulimwengu wa roho, tunahitaji neema ili tuweze kutimilika katika udhaifu wetu, tunahitaji neema. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Bwana akuponye kwa neema. Bwana akuvushe mahali hapo. Neema ya Bwana ikuvushe mahali hapo. Neema ya Bwana ikuponye ufahamu wako. Neema ya Bwana iondoe stress inayoendelea ndani yako. Neema ya Bwana ikufungue katika vifungo mbalimbali. Vile vifungo adui amevifunga kwenye maisha yako, hiyo neema ya Bwana ikuondoe kwenye hivyo vifungo leo katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza ile mstari wa 16 na 17, ukisoma pale anasema kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea na neema juu ya neema, na neema juu ya neema. Maana yake nini? Tunahitaji neema katika ukamilifu na utimilifu wa Bwana, kwa sababu kwetu sisi sote tunapokea, ili na sisi tuwe watimilifu, tunapokea neema, uwezeshwaji wa kimungu utakaoamsha maisha yetu tena. Mimi sijajua uko kwenye shimo la namna gani, sijajua adui anakuonea kwa namna gani, sijajua umeshikiliwa kwa viwango gani, lakini naomba neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako asubuhi ya leo. Na ndio maana maandiko yanasema kwa maana neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae na sote sasa na hata milele. Neema ile ya Bwana wetu Yesu Kristo, ile neema ikae na sisi. Mimi natangaza katika ulimwengu wa roho, neema ya Bwana ikuponye mwili wako asubuhi ya leo. Wewe unayeumwa, neema ya Bwana ikuponye kwa jina la Yesu. Mpaka napomaliza maombi haya uwe mzima kwa jina la Yesu. Uzima uingie ndani yako. Neema ya Bwana natangaza ikuhifadhi kwa jina la Yesu. Chochote adui amekishikilia kwenye maisha yako, neema ya Bwana ikamuondoe adui kwenye maisha yako. Neema ya Bwana ikasambaratishe ratiba zote za Lucifer na malaika zake kwako. Neema ya Bwana ikakufanya ukawe huru. Neema ya Bwana ikakufungue katika vifungo vyote, ikakutoe katika mateso yote, ikakuhifadhi roho yako, nafsi yako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Ukatembee katika neema ya Bwana katika maisha yako ya kila siku. Hata leo unapoenda kwenye shughuli zako, ile neema naiombea, neema ya Bwana ikufunike kama vazi. Nataka twende mbele za Bwana niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema yako yatosha kwenye maisha yetu. Neema yako yatosha. Neema yako inatuhifadhi, inatulinda. Neema yako e Bwana, kama ungehesabu maovu yetu ni nani angesimama? Bali neema yako inatufunika. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, mtoto wako huyu akatembee kwenye neema yako, mtoto wako huyu akahifadhiwe na neema yako, tukawe salama e Bwana kwa neema, tukawe salama kwa neema. Mtoto wako awe mzima kwa neema, mtoto wako atembelee kibali kwa neema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana neema yako yaweza kumtoa mtoto wako kwenye mateso yake yote. Baba, ninaiomba hiyo neema ikaachilie uponyaji, ninaomba hiyo neema ikaachilie uzima, naomba hiyo neema ikaachilie ushindi kwa mtoto wako huyu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Vifungo vya magonjwa vikatoweke, vifungo vya mateso vikatoweke. Hiyo neema ifunike maisha ya mtoto wako huyu, hiyo neema iyahifadhi maisha ya mtoto wako huyu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaomba neema yako itufunike. Baba, ninaomba neema yako iachilie uzima kwa mtoto wako huyu, iachilie uponyaji kwa mtoto wako huyu, iachilie amani kwa mtoto wako huyu, iachilie ushindi kwa mtoto wako huyu. Ile neema inayozidi akili zote imfunike mtoto wako na kumuhifadhi katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana tunahifadhiwa na nguvu zako, tunalindwa na nguvu zako kwa neema. Baba, ninaomba neema iwe juu yetu, neema iwe juu ya watoto wetu, neema iwe juu ya vizazi vyetu, neema iwe juu ya kazi za mikono yetu, neema iwe juu ya mahusiano yetu, neema iwe juu ya Kila tunachokifanya, miradi tunayoifanya, Baba naomba neema yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba uponyaji kwa anayeumwa, kwa neema yako akapokea uzima. Ninaongelesha mwili unaoumwa, ninatamka neema ya Bwana imfunike mtu yote anayeumwa wakati huu. Natangaza uponyaji, natangaza uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Neema ya Bwana ikufunike na utembee kama mshindi na uwe mshindi kweli kweli. Basi utaiachilia sadaka yako ya kuikamilisha ibada hii, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.